Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 12 mwezi ni wa 12 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Sauti ya Mara ndio gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia ziara ya mjumbe wa baraza kuu la UVCCM taifa yaleta tabasamu kwa mama lishe bodaboda Musoma vijijini. Habari iko kurasa wa pili. Wizara ya agiza TFC kuharakisha usambazaji wa mbolea ya ruzuku kwa wakulima nchini. Habari iko kurasa wa 4. Wanawake vijana Tarime watangaziwa mikopo ya shilingi bilioni 1.2. Habari iko ukurasa wa 4. Nyambali kuhudhuria uzinduzi wa filamu ya utalii nchini India. Habari iko ukurasa wa pili. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Simba Sports Club yafufua kesi ya Lawi TFF. Habari iko ukurasa wa 4. Rashford yaambiwa ache ustarehe. Habari iko ukurasa wa 8. Ni mchezaji wa Manchester United Rashford aambiwa ache starehe. Habari yake iko ukurasa wa 8. Kumekucha, Aucho aletewa mtu sababu za mwenda kutua Dar es Salaam Yanga Afrika. Habari yao iko ukurasa wa pili. Elie Mpanzu anamtoa huyo Manula afichua siri Okejepha atoa msimamo. Habari iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Nipashe Mwanga wa Jamii, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Tundu Lissu, Freeman Mbowe za chuana. Habari iko ukurasa wa 4. Vigogo hao kukaa meza moja juzi waliongea za moto, Lissu kufungua jambo na waandishi wa habari leo. Habari iko ukurasa wa 3. Ni changamoto inayoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, timu Mbowe, timu Tundu Lissu za chuana. Habari yao iko kurasa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Ligi PSG bado iko hatarini UEFA. Habari iko kurasa wa 21. Mwinyi aelekeza timu dira ya taifa kukutana na wadau ipate mwelekeo. Habari yake iko kurasa wa pili. Wakuu nchi jirani waja kuzindua kituo mauzo umeme wa TANESCO kimataifa. Habari iko kurasa wa 4. Na katika michezo na burudani Nipashe wanatuambia Simba Sports Club ya mtaka Rupia wa Singida Big Star, Yanga nayo yatajwa kuulizia uwezekano wa kumsajili. Habari iko ukurasa wa 22. Mbappe apiga bao la 50 UEFA. Habari iko ukurasa wa 23. Dar es Salaam Yanga Afrika ya kili TP Englebert Mazembe wameshika hatima yao kafu. Habari iko ukurasa wa 22. Naenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenye kurasa za mbele wanatuambia dira ya 2050 yaja na malengo matano. Habari yake iko ukurasa wa pili. Mpango atoa maagizo nyumba za watumishi. Habari iko ukurasa wa 3. Bandari Dar es Salaam kujenga magati mapya. Habari iko ukurasa wa 4. Na mambo yazidi kunoga, bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Habari iko ukurasa wa pili. Gwiji la habari Tanzania Habari Leo kurasa za michezo na burudani wanatuambia Israel Patrick Mwenda ibukia Dar es Salaam Yanga Afrika. Habari yake iko ukurasa 23. Alichokia pata ulaji Dodoma. Habari iko ukurasa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika kamili kuifuata TP Englebert Mazembe ni katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Dar es Salaam Yanga Afrika inaondoka kwenda Kinshasa kwenda kuwakabili TP Englebert Mazembe wakiwa hawana pointi hata moja. JKT Pamba zagawana pointi. Habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yaifungia kazi wa Tunisia. Habari iko ukurasa wa 22. Zanzibar Leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Mwinyi azindua rasimu ya dira ya maendeleo 2050. Habari iko ukurasa wa pili. Bima ya wasafiri yasafisha watalii waliopata ajali. Habari iko ukurasa wa 3. Kipaumbele cha Chama cha Mapinduzi CCM ni kuwatumikia wananchi, Daktari Dimu. Habari iko ukurasa wa pili. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Fountain Gate Coastal Union kuvaana kesho. Habari yao iko ukurasa wa 22. Chipukizi yamaliza mzunguko kwa washindi. Habari iko ukurasa wa 22.
Na Dar es Salaam Yanga Afrika yaanza na Mwenda, habari kwa ukurasa wa 22. Daktari Mwinyi mgeni rasmi Vumba Festival, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti na kwenda kulikamata Uhuru wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Philip Mpango atoa maagizo akizindua mpango wa makazi, habari iko ukurasa wa pili. Adaiwa kuyaficha meno ya tembo katika banda la kuku, habari yake iko ukurasa wa 16. Matarajio makubwa dira ya taifa 2050, habari iko ukurasa wa 4. Dimu wa kipaumbele cha Chama cha Mapinduzi CCM ni kusimamia serikali, habari iko ukurasa wa 4. Historia yaandikwa, habari iko ukurasa wa pili. Na katika michezo na burudani, Uhuru inatuambia Pep Guardiola ataja timu ya kufundisha klabu za soka, habari yake iko ukurasa wa 22. Israeli Patrick Mwenda amweka mtegoni Kibwana Shomari, habari yake iko ukurasa wa 22. Ubingwa unamuibua kocha Simba Queen, habari iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Majira. Majira kurasa za mbele wenyewe wanatuambia kampeni ya Samia Suluhu Hassan Legal Aid kwa kishindo Iringa, habari kwa ukurasa wa 4. Awaua akidaiwa kuiba pikipiki mwili wake kuburutwa mtaani, habari kwa ukurasa wa 21. Historia mpya yaandikwa mradi wa umeme wa JNPHH, habari kwa ukurasa wa 22. Ni mradi mpya waandikwa mradi wa umeme wa Julius Kambarage Nyerere. Umeme unatarajiwa kuanza kuuzwa nchi za jirani, habari yao iko ukurasa wa 4. Mpango azindua mpango wa makazi watumishi wa umma, habari iko ukurasa wa 4. Na TRA yapandisha ujumbe wa kodi kilele mlima Kilimanjaro, habari iko ukurasa wa 5. Tanzania na EU zafikia uamuzi mzito jijini Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Simba Sports Club mashabiki njooni kwa wingi Jumapili katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni klabu ya Simba Sports Club inawaalika Watunisia hao katika gemu itakayochezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa Jumapili hii na dhidi yao watu kutoka Tunisia. Habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kukwea pipa leo kuwafuata TP Angalage Mazembe, habari iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania kurasa za mbele wanatuambia mradi wa Julius Kambarage Nyerere sasa inazalisha megawati 1175, habari yake iko ukurasa wa pili. Wananchi washirikishwa dira ya taifa ya maendeleo 2050, habari iko ukurasa wa pili. Daktari Mpango wa watu wa hofu watumishi kupata makazi bei nafuu, habari iko ukurasa wa 4. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika yamtambulisha Israel Patrick Mwenda, habari kwa ukurasa wa 22. Mwanasoka afariki akishangilia ushindi wa Rais Mahama, habari kwa ukurasa wa 22. Burkina Faso yathibitisha kushiriki michuano ya Mapinduzi, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata wa Machinga wenyewe kurasa za mbele wanatuambia historia nyingine, Julius Kambarage Nyerere bwawa la umeme, Dr. Biteko azindua mradi usafirishaji umeme Chalinze Dodoma, habari kwa ukurasa wa pili. Daktari Mwinyi aeleza dira ilivyobeba wananchi, habari kwa ukurasa wa 4. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia nyota Simba Sports Club wako tayari kuwavaa Tunisia, habari kwa ukurasa wa 22. Israeli Patrick Mwenda kimeeleweka Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Matenge Albano Bioni kutua Kagera Kengodi, habari kwa ukurasa wa 22. Pamba Jiji JKT hakuna mbabe Meja Isamuhyo, habari kwa ukurasa wa 4. DC Kioba historia imeandikwa Kilombero Festival, habari kwa ukurasa wa 4. Mwanahabari kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Mwinyi aeleza dira inavyoleta tija nchini, habari kwa ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko, Tanzania inaongoza usambazaji umeme mashariki mwa Afrika, habari kwa ukurasa wa pili. Serikali ya ajiri maofisa wa msaada wa kisheria wawili kila halmashauri, habari kwa ukurasa wa pili. Katika michezo na burudani, mwanahabari wenyewe wanatuambia Kisarawe kujenga uwanja wa kisasa kama wa KMC, habari kwa ukurasa wa 4. Mwenda sio tetesi tena, hatua Dar es Salaam Yanga Afrika ni beki kisiki Israel Patrick Mwenda baada ya kuzichezea KMC Simba Sports Club na sasa katua Dar es Salaam Yanga Afrika akitokea Singida Black Stars, habari yake kwa ukurasa wa 22. Mtibwa haitaki masiala dirisha dogo kusajili vifaa, habari kwa ukurasa wa 22.
Mandwanga, historia imeandikwa Kilombero Festival, habari kwa ukurasa wa 4. Dira yenyewe mwaka 2020 na 50, historia nyingine yaandikwa mradi wa umeme wa Julius Kambarage Nyerere, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Mwinyi atangaza kiama kwa wapigaji mali za umma, habari kwa ukurasa wa 2. Tundu Lissu kutema nyongo leo kukutana na waandishi nje ya mfumo wa chama, habari kwa ukurasa wa 2. Dira ya Mtanzania katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Israeli Patrick Mwenda kutua Dar es Salaam Yanga Afrika, habari kwa ukurasa wa 22. Hamza Kagoma fiti kuwavaa wa Tunisia, habari kwa ukurasa wa 22. Singida Black Stars yabeba mchezaji wake kwa Coastal Union, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kule kamata Uelekeo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia serikali yaanza kufaidi uwekezaji wa SGR yavuna bilioni 28 kwa mwezi minne, habari iko ukurasa wa 22. Rais Mwinyi azindua rasimu ya dira 2050, habari iko ukurasa wa 22. Uelekeo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia nyota wa Chelsea avunja rekodi ya Yaya Toure, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kwa Osote ya tamba kurudi kwenye ubora wake, habari kwa ukurasa wa 22. Kagoma Hamza fiti kuwavaa wa Tunisia, habari kwa ukurasa wa 22. Raia Mzalendo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Biteko azindua mradi wa usafishaji wa umeme kilovoti 400 Chalinze Dodoma, habari yake iko ukurasa wa 4. Rais mstaafu azuiliwa kuwania urais Zambia, habari iko ukurasa wa 4. Miaka mitatu ya Rais Samia yaleta mageuzi makubwa mataifa ya Ulaya, Asia na Afrika yazidi kuvutiwa na uboresho wa bandari ya Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 2. Kampeni ya Samia Lego haijaendelea kutikisa Iringa, habari iko ukurasa wa 2. Mkama atupwa miaka 30 jela kwa kumbaka mlemavu, habari iko ukurasa wa 5. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Liverpool haitaki masiala, inapiga kote kote, habari yake iko ukurasa wa 22. Benchi kaipongeza Simba Sports Club kutoa somo, habari iko ukurasa wa 22. Uwanja wa Bomani Kisarawe kuboreshwa kimataifa, habari iko ukurasa wa 21. Julio Dar es Salaam Yanga Afrika wamelamba dume kwa Mwenda, habari iko ukurasa wa 22. Jamvi la Habari Tanzania gazeti kurasa la mbele wenyewe wanatuambia wanaohujumu miundombinu ya umeme kikangoni, habari iko ukurasa wa 4. Na Daktari Mpango azindua mpango wa makazi wa watumishi wa umma, habari iko ukurasa wa 2. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 12 mwezi wa 12 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.